Nasema swala haisihi bila udhu. Ukisafiri ndani ya ndege ukafika muda wa swala bila ya maji wala udongo wa kutayama, utafanyaje? Shehe kupanda ndege eh? Unachekelea, shehe kupanda ndege? Maji yapo kule chooni, maji yapo, sisi tumefahamiana eh? Kwa sababu shida inamsumbua huyu ni swali lake, shida inamsumbua ni ndege, hajauliza treni wala nini. Kwa maji katika swali linabatilika kwa sababu ya maka sasa bila ya maji wala udongo. Sasa kwenye ndege kule ukae na udongo, sio? Almuhimu utatayamam tu kwa kupitia pale chini pale, utatayamam chini khalas. Sisi tumefahamiana eh? Hapo chini, yani nikikusudia chini mle mnakokanyaga ndani ya hiyo ndege. Ikiwa swam basi mule ukutani, mule ukuta ule ukuta utatayamam khalas. Sisi tumefahamiana eh? Aiyo. Haya, kuelekea kibla ni sharti katika swala. Vipi tunasalia katika vyombo vya usafiri ambavyo havizingatii uelekeo wa kibla? Sasa ni kwamba sheria hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imefafanuliwa na Qur'ani na maneno na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyo alotoa hayo masharti yake atuwekea, ndo katuambia hivyo, ndo tumesoma hapa leo. Sasa kasema Mtume, tunafanyaje sasa? Kasema Mtume, wewe unapata wasiwasi gani? Kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe una shida gani tena? Sisi tumefahamiana hapa eh? Una shida. Au tumuulize Mtume, kwa nini umefanya hivyo? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Analokufundisheni Mtume sana, chukueni, fanyeni, analokatazeni achaneni nalo. Sisi tumefahamiana. Kwa leo hili, kwa swala za sunna inafaa kuswali juu ya kipando. Ama swala za faradh mtasimama msafara, mtaswali chini kwa kufuata yale masharti yote ya swala. Sisi tumefahamiana, hizo ni swala za nini? Swala za sunna. Haya, ikiwa swala ya faradhi sasa ndio uko kwenye ndege sasa, maana ndege huwezi kuambia bwana sasa rubani bwana, hebu paki hapo tuswali kidogo, mayumkinu hadha. Na muda unaweza kuwa muda unaondoka, ule muda wa mchana ukaisha, jua likaenda kuzama. Itategemea ni aina ya ndege mtakayokuwa mmepanda. Kuna ndege zingine unasema musalla, mtaenda kuswali. Kuna ndege zingine za kikatonta, basi utaswali tu pale pale ulipokaa. Sifahamiana, utaswali pale pale ulipokaa kabla ya muda kutoka. Sisi tumefahamiana hiyo, ili kwamba usiende muda ukawa umekupita ukaswali nje wakati ile kwa swala inatakiwa iswaliwe ndani ya wakati wake. Naam, hapa kutokana na hii dharura kwamba hii ndege inamatoka asubuhi, labda ndege inatembea itafika huko unakokwenda saa 4 usiku, jua lishazama. Kwa hiyo haitakiwi ukaupitisha muda, bali ile muda ya jioni ikifika, basi swali dhuhuri mbili na asri mbili, jamani ahsan shay jaman taakhir. Utakuwa unaswali kumekaa katika kiti chako, na kwenye rukuu unainamisha kichwa tumio birasik, na kuinua kwenye sijida unakizidisha zaidi, ukiinamisha zaidi mpaka utakapomaliza, khalas uko ushaswali. Hizo swala zingine utaswali huko ukifika insha Allah taala. Wa jazakumullahu khaira. Kuna wengine?
Naam, afwan. Hii kaifia kurudisha salamu mtu ambaye anayeswali, kama katika riwaya faataituhu wa huwa yusalli ala ba'irihi fakallamtuhu faqala li biyadi hakadha,
Yani fakali biyadi hakadha. Abu Zubairi Muhammad bin Muslim bin Mutarrif akaashiria mkono wake anapeleka chini hivi, sasa kwamba ana faashara ilayhi, wanaswali. Ja fi riwaya kwamba ukija Ukimaliza itaitikia alaikum salaam wa barakatuh, lakini baada ya kumaliza. Naam.
Kuna ishkali kwenye hadithi ya jana. Kuna al-iqaa. Jinsi alivyoelezea hapa na jinsi alivyoelezea alivyoonyesha pale Maulid jana. Ni hapa sijaelewa hapo. Maelezo ambayo ameleta Imam Nawawi kuhusu hadithi yake.
Hivyo alivyoelezea Imam Nawawi ndio hivyo alivyoelezea Maulidi jana, alivyoonyesha kuna ikaa, tumesema ikaa ziko za aina mbili, kuna ikaa almanhiyu na ikaa as-sunna. Ikaa sunna ambaye ndio madhhabu la abadil al-arbaa ya kukalia juu ya visigino, sawa. Na ikaa manhiyu ni ukaaji ule kama kaa mbwa, anasema unakaa unaketi na unainua miguu, kwa hiyo unasimamisha miundi. Ukisimamisha miundi, miundi ndio ugoko hizi, ngoko hizi unasimamisha, kisha unaweka miguu chini, mikono afwan, mikono. Ukaaji huu Mtume sallama, huu ndio ikau almanhiyu, ukaaji ambao ameukataza.
Anasema unaweka magoti chini alafu ndio unaweka mikono, unasimamisha nini magoti alafu unaweka mikono chini.
Ndio hivyo nilivyosema mimi.
Yaani magoti yashikane na ardhi.
Soma.
Anasema al-qiya nawana ahaduhuma ayalsaqa rukbatahu bil ard wa yansibu saqaihi wa yadhu yadayhi ala al-ard.
Aiyo, wayansiba saqaihi, asimamishe nini? Wayalsika aliyataihi, makalio yake yakae chini. Wayansiba saqaihi, asimike miundi yake, si ndio vile?
Hapo anasema rukba ayalsaqa rukbatahu bil ard. Rukba.
Almuhimu inshallah tutalizungumza pembeni liko kwa muda, tumefahamiana, ikiwa nini tuja kulielezea ili tusirefushe muda mrefu. Sallallahu ala Muhammad wa ala.